Na hatimaye uzi mpya wa Simba Sports Club kwa ajili ya msimu wa 2022 2023 umeshazinduliwa, na hapa ni ndani ya duka la Vunja Bei hapa Sinza madukani, ambao ndio watengenezaji lakini pia wasambazaji wa jezi hizo, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa mtazamaji wa Mpenja TV. Huu uzi mwekundu ni kwa ajili ya nyumbani home, lakini pia uzi mweupe huu hapa ni kwa ajili ya away, uzi wa ugenini. Lakini pia unaweza ukaona hapa uzi mwingine huu hapa ni pedkit. Huu naweza kusema mambo ya kujidai zaidi. Kuna mchanganyiko hapa wa rangi tofauti tofauti unaweza kuona, lakini pia nikiangalia hapa najaribu kukagua umaridadi, jezi madhubuti ziko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kwa wale washabiki wa Simba Sports Club ambao walikuwa na kiu ya kuweza kuona uzi mpya wa Simba, tayari sasa ile kiu yao imeshakatwa. Kinachobakia ni wao kuandaa pesa yao, na imeshaandikwa pale, nimeona katika mitandao ukurasa rasmi wa Simba Sports Club wameandika ni 35,000 tu. Unaweza kuona hapo washabiki wa Simba wakiwa wamekuja sasa kujichagulia, kila mmoja anaangalia yeye mwenyewe anataka ni uzi gani, kama ni wa nyumbani, wa ugenini, ama ni huu hapa wa jezi, uzi wa kuna rangi hapa ya kupendeza, unaweza ukajionea hapo. Kila mmoja anajichagulia mwenyewe ambavyo anahisi ni namna gani ambao anataka na ni jezi ipi ambayo yeye kwake itamfurahisha. Wauzaji wa jezi lakini pia wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club Vunja Bei Sinza madukani. Kwa leo tuliambiwa kwamba jezi zitapatikana hapa tu, na baada ya hapo, kaka bwana, umependeza kwema.
Asante sana, na uzuri unachangia
Unaitwa nani? Geukia kwa huko tuone na uzuri unachangia.
kabisa. Ukivaa jezi kama hii lazima uwe hivi, yaani hata kama mweusi unaonekana mweupe.
Ulikuwa unasubiri kwa hamu sana, naonyesha.
Yaani tulikuwa na hamu kubwa sana tangu saa 11 tuko Vunja Bei tumetulia.
Umechukua uzi wa nyumbani na ugenini pia.
Wewe umeona ngoma hii? Hapa ni nyumbani, hapa ugenini, mambo ni murwa kabisa.
Uko vizuri, huna wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Zote zako.
Kesho tunakutana Taifa, tunaenda kumuonyesha mtu kitu. Sisi sio Viper.
Unatinga upi kesho?
Kesho nitatinga huu. Leo nakula huu mtaani.
Yaani unapita kila sehemu unajidai.
Leo nakula huu. Leo najitamba na mtaani na huu.
Lakini unaonaje uzi?
Kesho Taifa nakula huu. Uzi uko vizuri. Huu uzi ni standard ya juu kabisa. Yaani ni standard ya juu. Mashabiki wa Simba waje wachukue uzi. Uzi ni wenyewe kabisa, hauna mashaka.
Wala walikuwa wanasema uzi wao kitoka si utakuwaje?
Uzi ni wenyewe. Yaani uzi ni wenyewe, hauna mashaka, kama sauti ya Mpenja.
Haya, anasema uzi hauna mashaka kama sauti ya Mpenja. Kweli bwana, nauona uzi hauna mashaka.
Yaani uzi ni wenyewe kabisa. Ukishika huu ni wenyewe, ukishika huu ni wenyewe. Hatuna mashaka ndani yake.
Haya bwana, mimi nikutakia kila la heri na ukajiandae. Na endelea kuzungumza hapa na washabiki wa Simba ambao wamekuja kununua jezi. Kila mmoja anachagua jezi ambayo yeye anaona kwake itakuwa iko vizuri na madhubuti. Dada, habari ya wewe?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaitwaje?
Naitwa Eva.
Umekuja kuchukua jezi ipi shoga yangu umechukua?
Jezi ya Simba.
Nyumbani Ndio umekuvutia zaidi.
Nyumbani Yes.
Bila shaka unautinga kesho huu kwenye Simba Day.
Yes. Ndio.
Wewe umeonaje?
Mkali. Mkali.
Wala walikuwa wanasema oh, jezi itakuwa haina lolote, kawaida tu.
Unyama mwingi. Hapa unyama mwingi.
Kwa hiyo unyama mwingi. Una wasiwasi. Kesho mapema kwa Mkapa. Haya, wana dada anasema kwamba jezi unyama mwingi, kesho mapema kabisa kwa Mkapa. Ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza. Wana Simba kila mmoja ana furaha zake. Naona shughuli zimekuwa ni nyingi, heka heka zimekuwa ni nyingi hapa. Mimi nazunguka kuweza kuzungumza nao hapa. Kaka vipi, mbona unakimbia? Hujaona kuchukua?
Nimeona.
Uko wapi uliochukua wewe?
Hii hapa.
Umechukua mbili eh? Umechukua nyumbani na ugenini.
Yeah.
Uko vizuri lakini.
Fresh.
Hebu kunjue uze mjidai nao.
Huu hapa, ndio huu hapa mmoja.
Ndio huo. Kwa hiyo yani hutaki kuja. Yaani unataka kuonekana nao kesho kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Kesho unatinga upi wewe kwa Mkapa?
Nyeupe.
Mbona nyeupe? Mbona wengi leo wanasema kesho wanatinga nyeupe? Kwani ina shida gani?
Nyeupe kali zaidi. Nyeupe kali.
Kaonekane smart zaidi. Bwana, kwa wale ambao walikuwa wanazungumza oh, uzi ukitoka sijui unaweza ukawa hivi nini nini. Wewe umeuonaje uzi mwana Simba?
Uzi mkali, waga sote Simba waga abahatishaji.
Simba kwa vizuri. Atubatisha.
Unataka kuniambia kesho mapema sana kwa Mkapa kushuhudia yani wachezaji, viongozi, maburudani hapa na pale.
Mapema sana uwanjani. Yeah, sio jua. Sana.
Mtaujaza uwanja? Haya bwana, nazungumza na washabiki wa Simba ambao wamekuja kununua jezi ambazo zimetangazwa rasmi ama zimezinduliwa rasmi leo na klabu ya Simba kwa msimu wa 2022 2023. Naona hapo watu wakiwa wanaendelea kujaribu hapa. Kaka, habari ya wewe?
Safi dadake.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Si unaona uzi?
Huna wasiwasi?
Uzi tunaona dadake.
Alafu size yake.
Size yangu.
Wale walikuwa wanasema oh, namna gani vipi?
Ndio.
Wewe unawaambiaje yani kuhusu
Mara nyingi makolo lazima ongeongee tatalila ziwe nyingi. Sasa tunaga tatalila. Si unaona Vunja Bei anapotoa vitu?
kwa uzi wenyewe mapema? Wewe umechukua mmoja tu eh?
Mmoja jamaa anasema tuwe moja moja ili tutoshe sababu umati nje kwa wengi.
Ah, watu wako wengi.
Watu wako wengi.
Kwa kesho mapema kwa Mkapa.
Kama kawaida sisi tena tunajaza uwanja. Wewe si umeona kazi ya jana ile?
Jana wamefanyaje kwani?
Wewe jana umeona kitu watu wamedondoka dondoka tu watu washapigwa goli mbili. Sasa kuna nini pale?
Kwani nyie hamtopigwa, mmejiandaa?
Sisi tuko vizuri.
Wale mlioalika nao sio mchezo wale.
Sisi tuko vizuri. Ndio maana kwamba sisi tuko vizuri. Yaani sisi Simba Sports tuko vizuri.
Yaani kwamba mnatamba mnaingia na uzi mpya.
Kama kawaida na uzi mpya tu tumepambania, sio tumepambania mpaka tunatoka nao. Hata seme lake tuvuja beti na mtoto tunampa miteo.
Yaani ungenunua.
Mzigo si huu. Tunatoa.
Lakini katika hii mitatu iliyotoka hapa, wewe upi mkali zaidi kwako? Yaani umeukubali zaidi?
Niliopenda ndo niliovaa ndo niliokubali. Lakini yote nimeyakubali. Kwa sababu huwezi kusema yote kama huu hapa nilikuwa nautaka nitoke nao. Ila sasa pale mlangoni utoke na jezi mbili. Unatoka na moja. Na mimi nimekuja na hela ili nichukue jezi. Maana yake unatoka na mmoja basi.
Mlangoni jezi moja. Wewe huna wasiwasi.
Utoki pale mpaka sina wasiwasi, natoka nayo hiyo hiyo ndio riziki yangu. Tutasubiri ili tushoteleze ili tupate wote.
Haya bwana Baby Mary, geuka kwa huku shoga yangu.
Yeah, niko live eneo la tukio.
Yaani miongoni mwa washabiki wa Simba ambao wamefurahi kuona uzi mpya kutoka, basi naweza nikasema Baby Mary, uongo?
Nambari moja kabisa, sio mbili, namba moja. Nimefurahi.
Upotoka saa ngapi hapa?
Hapa nilikuja jana mida ya saa 4 usiku nikalala Sinza, saa 11 asubuhi nimeamka, nilikuwepo hapo mlangoni.
Yaani kwamba ungelala kule kwako usingewahi Baby Mary.
Nisingewahi ndugu yangu, maana uzi una munkari huu. Lazima uwahi.
Baby Mary, wewe unafanyaga biashara, lakini leo naona hapa unachukua kwako mwenyewe kwanza.
Mambo ni magumu ninavyokuambia hapa, nagawanya kwa mbili mpaka tatu mpaka sasa hivi sielewi. Mambo ni magumu sana. Kiukweli nafikiri labda kuna sababu za msingi. Hakuna mfanyabiashara anayependa kumuuzia mtu jezi moja. Kila mtu anapenda afanye kazi nyingi ili apate pesa nyingi. Kwa hiyo pengine kuna mistake zilitokea ambazo na sisi kama mashabiki na wanachama tunazipokea. Na mimi kama mfanyabiashara siwezi kuingia tamaa, lazima wanasimba wote wapendeze. Na tunajua leo tunauziwa bei ya rejareja, bei ni 35,000 na mimi bei yangu ya rejareja waga ni 35,000. Ndio maana leo tukapata maagizo tuje duka la Sinza Vunja Bei tununue uzi wetu. Kwa hiyo kiufupi, kwa siku ya leo kutakuwa hamna jezi za jumla, ni jezi moja moja kwa kila mwana Simba. Kwa hiyo ni changamoto, ila tunaamini ndani ya wiki hii mzigo utaingia, kazi itaendelea.
Lakini uzi umeuonaje Baby Mary?
Kiukweli uzi ni mzuri, kadri siku zinavyozidi kwenda Vunja Bei anazidi kubadilika na kuja na mfumo mpya. Msimu uliopita tulikuwa na jezi ya grey kijivu, msimu huu katuja na jezi ya blue, tunaona jezi nyeupe imeweza kuwaka sana, jezi nyekundu inapendeza. Kwa hiyo yani vitu vinabadilika, afu kidogo material nayo imekuwa quality zaidi, nzito sana. Kwa hiyo yani tunasema
Hii tofauti na mwaka jana, msimu uliopita.
hii tofauti kabisa na msimu uliopita. Kwa hiyo yani kuna vitu fulani vimebadilika. Kikubwa ni kuwapongeza tu, wamepambana japo kwa kuchelewa, lakini tunaamini hawezi kufanya makusudi kuchelewesha jezi. Wanatujua wana Simba tuna mapenzi na timu yetu, tuna mapenzi ya kuvaa vitu vizuri. Kwa hiyo vitu vizuri hawezi kuvifungia ndani kama vipo, lazima waviweke nje. Leo hii ni vichache, tutachukua kwa uchache huu. Next time wote watapata.
Kwa umechukua ipi na ipi Baby Mary?
Yaani mpaka sasa hivi nina mbili, naenda kugombana getini hapo. Maana mimi jezi moja sizoi, nataka nifike nyumbani nivae tatu nipige picha. Ndio.
Ah, kwa hiyo unataka tatu. Sasa upi Baby Mary wewe umekuvutia zaidi?
Ila kwa siku mimi nafikiri hapa kwa siku hii ya leo ningependa nipate zote mbili kwa sababu kuna home kit and away kit. Hizi ndio jezi, kwa sababu blue ni casual tu ya kuvaa sehemu tofauti tofauti za mizururo yetu.
Yaani mambo yenu ya kujidai unagonga ile third kit.
Mambo ya kufurahisha moyo tena kule. Lakini kwa siku ya kesho ningependa kuvaa uzi mwekundu kwa sababu uzi mwekundu ndio uzi wa nyumbani. Uzi mweupe ni uzi wa away. Kwa hiyo kwa kesho nafikiri mimi nitatokea ndani ya uzi mwekundu wa Vunja Bei.
Tajiri, uzi unapendeza jamani, kiukweli unapendeza sana. Nasikitika leo nitamani nichukue hata jezi 1000, ila ndo kwanza.
Mambo yatakaa vizuri. Sasa Baby Mary, kesho kwenye ile Simba Day mnatinga na uzi. Maana wengine walikuwa na wasiwasi, wanasema inawezekana mkawa mnaenda pale alafu uzi mpya hujatoka. Sasa mambo itakuwaje? Uzi ndio huu hapo, watu washindwe wao. Mnakwenda pale, unaenda kushuhudia tamasha la namna gani?
Kiukweli tunaenda kushuhudia tamasha la kitofauti sana, tamasha kubwa, tamasha lenye muonekano. Tunajua zote Simba Day inakuwaga na utofauti kadri miaka inavyozidi kwenda. Wiki hii ilikuwa ni ya kurudisha kwa jamii. Tumemaliza kwa jamii, tunaenda kufurahia sisi kama sisi mashabiki na wachezaji wetu pamoja na viongozi wetu. Naamini siku ya kesho itakuwa ni siku ya burudani sana kwa wana Simba. Na sio wana Simba tu, ni kwa Watanzania na wana Afrika kwa ujumla. Simba imekuja kitofauti, Simba imesajili. Mpaka sasa hivi tuna surprise ya mchezaji mmoja. Mpaka leo hii hatumjui ni nani. Tunatamani aje kuwa ni mchezaji ambaye ni mahiri, jina lake litikise. Sio Tanzania tu bali litikise Afrika. Na akija hata katika klabu ya Simba aweze kufanyia makubwa. Msimu uliopita tuliweza kuchengua kidogo, mambo yakawa sio mazuri. Kwa naamini msimu unaokuja, alhamdulillah, tuseme ya Rabbil alamin.
Mimi natakia kila la heri, lakini sie kama mnaalika timu afu inakuja
Hatualiki yale ya jana, zile ni historia afu ni kawaida yao, yale si tunayajua. Sote lazima uangalie uwezo wa timu yako ndio uweze kumuita mtu aje. Lakini ukiwa na timu kubwa inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika, lazima ualike timu zilizokuwa kubwa bila uoga. Watu wamesajili, tulisikia jina lilitikisa ilo la Aziza Stefan. Sisi hatulijui ni jina gani, lakini mwisho wa siku huyo Aziz Ki jina lilitikisa, walituambia limetikisa Afrika, limetikisa kila idara, lakini mechi iliweza kuchezwa, mechi imemalizika, hakuna kilichoeleweka, wameweza kupoteza.
Aziz Ki.
Na hakuna siku mbaya kama siku yenu ya furaha muweze kupoteza mchezo. Kwa hiyo kwa siku ya kesho sitarajii Simba kupoteza mchezo. Natarajia ni Simba yenye muandalizi wa mwanzo mzuri wa kufungua msimu kuelekea katika ngao ya hisani mpaka Simba na Yanga, hiyo ya ngao ya hisani mpaka NBC yote full kwa ujumla.
Wacha tuone namna mambo ambavyo atakavyokuwa.
Hamna noma.
Kila la heri wewe. Ni miongoni mwa washabiki maarufu wa Simba Sports Club Baby Mary, na yeye amekuja hapa, lakini pia tunafahamu Baby Mary ni mfanyabiashara, huwa anauza jezi sana. Kwa hiyo anakwambia kwa leo mambo amekwenda tofauti, amechukua tu jezi zake mbili, amechukua away kit lakini pia na home kit, na baada ya hapo atafanya mpango zikija kupatikana jezi sehemu tofauti tofauti kupata pia jezi za kwenda kufanyia biashara na ile ya third kit. Sisi Mpenja TV tupo hapa katika duka la Vunjabei ambao ni watengenezaji na wasambazaji wa jezi. Heka heka zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akitaka kupata jezi kwa ajili ya msimu wa 2022 2023, na hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa duka la Vunjabei, kila mmoja akiwa na shughuli zake. Bwana we, inakuwaje?
Poa.
Mzima? Naona una furaha.
Mzima, tumeua mtandaoni. Yeah, tumeua kwenye mtandao sasa hivi.
Mmeua mtandaoni vipi?
Wewe unaona hii jezi yenyewe kama ya Madrid. Yaani hii jezi kupata sehemu yote zaidi hapa Vunja Bei. Yeah.
Kwa leo tu inapatikana hapa, baadaye maduka Vunjabei watasema wapi na wapi tena huko kwa siku zinazofuata.
Sawa, lakini uzi bado nimeupokea kwa furaha.
Wewe umepokeaje uzi?
Na hii hapa imekuwa ni kwa sababu Simba ni timu kubwa na siku yake ndio siku kesho ndio maadhimisho kilele cha siku ya Simba Day. Kwa hiyo kila mtu anatamani aende na uzi mpya. Kwa hiyo ndio kama hivyo, ndio na lapsha huko nje huko watu hawaeleweki, askari leo tunakwambia watu ni wengi kweli kweli.
Watu wengi.
Kwa hiyo sisi tunaomba kwa hii hali isijirudie tena, kwa sababu sisi wenyewe tunatamani twende Simba Day na jezi mpya kama hivyo unavyoona dadangu.
Kwa hiyo umepata kila la heri.
Kila la heri.
Lakini kesho wale mlioalika mtatoboa dhidi yao.
Wao wenyewe wanajua kwa sababu wenyewe watani
St George kutoka Ethiopia. Bingwa mara nyingi wale Ethiopia.
sawa, lakini watani wenyewe wanajua hilo kwamba au mmeita wabovu ili mje mwafunge. Sisi kawaida yetu sisi timu yote ambayo wanajua wao sisi tutaifunga. Wenyewe wanajua kabisa timu yao ni timu dhaifu, kukutana na timu za kimataifa wanapigwa. Sisi tukikutana timu ya kimataifa wenyewe wanajua wanacheza na Simba, timu kubwa barani Afrika.
Unatarajia kuona burudani ya namna gani kesho kwa Mkapa kwenye Simba Day?
Yaani kesho kama wewe ukiwa nyumbani, yaani usikae nyumbani, inatakiwa uje nyumbani mapema sana uwanja wa Mkapa. Pale kuna kila kitu. Yaani kesho kuna kila kitu, kuna kila aina ya vionjo vinavyotakiwa kuviona. Kwa hiyo Simba kesho mambo yanawaka kuanzia asubuhi na mapema. Mapema tu tuko uwanjani.
Haya bwana, kila la heri.
Sawa sawa.
Wana Simba nazungumza nao hapa, wamekuja kununua jezi kwa ajili ya msimu wa 2022 2023. Njoo kwa huku, upo kwa Vunja Bei, huna wasiwasi.
Ya, sina wasiwasi, nina furaha ya kutosha.
Bwana umefurahi.
Tunashukuru kwa kupata uzi mpya ambao tulikuwa tunausubiria kwa hamu, na tunahakikisha leo tumeupata na kesho tunaenda kujaza uwanja.
Hamna jaza uwanja, hamna wasiwasi.
Tunajaza uwanja bila wasiwasi wa aina yoyote.
Kwenda kushuhudia wachezaji wapya.
Kwa pia Sakho, mchezaji mwenye goli bora barani Afrika, Na viongozi bora barani Afrika.
Viongozi, burudani za hapa na pale,
Burudani hapa na pale zote zitaendelea ndani ya uwanja wa Mkapa kesho.
mchezo wa kirafiki, funga kazi dhidi ya St George.
Hamna matatizo. Bila matatizo ya aina yoyote. Kesho tunahamasika kwenda kujaza uwanja na jezi zetu mpya. Hizi jezi kutoka Ulaya.
Bwana, tunatarajia kuona tamasha la namna gani kesho?
Yaani kesho tunatarajia kupata tamasha lenye aina yake tofauti na lile ambalo tumeliona jana la Utopolo, tamasha lenye makando makando.
Mbona ilikuwa kali sana lile.
Tamasha lenye makando makando.
Tamasha ilikuwa zuri bwana.
Uzuri wapi umeona tamasha na makando makando kibao na watu wamechezea nyumbani. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, tuhamasike kesho twende tukajaze uwanja.
Haya, sawa. Mambo vipi?
Ah, poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Warren.
Mbona kama huna furaha hivi?
Ana furaha, nisema nimesha vibe mpaka nimechoka.
Ah, umevaa yani mpaka kuingia humu ndani hoi.
Yani ohoi. Kwa hiyo nime vibe yani huko nje yani mpaka nimefika hapa sasa hivi yani nimechoka.
Pole, unajisikiaje kuwa washabiki wa Simba mwanzoni mwanzoni kabisa kukamata uzi wa Simba Sports Club mpya kabisa?
Ah, ni bomba la shangwe kiukweli. Yani ni kwanza yani kwa jinsi ambavyo foleni ilivyokuwa huko nje yani mpaka kuja kuingia humu ndani yani najifeel yani amazing kinoma. Kwa hiyo of course najifeel fresh.
Kwa Mkapa kesho unaenda?
Lazima niende.
Unajisikiaje unakwenda kwa Mkapa sasa na uzi wako mpya, unakwenda kushuhudia wachezaji wapya, viongozi, lakini pia burudani za hapa na pale?
Lazima itakuwa ni fresh. Yeah, itakuwa ni poa sana na kama sisi kama washabiki wa Simba of course lazima tufurahie kufanya kwenda kushiriki na wana Simba zetu kwenye siku kama hiyo.
Kila la heri.
Yeah, kama.
Haya, naona hapo ambao walikuwa bado hawajaingia ndani na wao wanaingia sasa hivi, na wale ambao wameshachukua uzi wanatoka nje wakiendelea kujichagulia, kila mmoja aone kwamba ni upi ambao kwake yeye utamfaa zaidi kwa kipindi hiki. Lakini pia tunaona kuna home kit, away kit, lakini pia third kit, ule uzi ambao unaweza ukavaa kwenda kujidai popote. Unasema
Nataka jezi kubwa, ndo natafuta kubwa saizi yangu.
Unataka jezi Hujaona mpaka saizi? Utaipata shoga yangu.
Haya, naitwa Melisiana.
Unaitwaje? Wewe unataka uzi upi? Maana hapa kuna home
Nataka uzi mweupe.
huo wa away huo ndio unakuvutia zaidi.
Ndo alonivutia. Yaani kila jezi hapa ni mambo ni hivi.
Unajisikiaje mwana Simba sasa uzi wa Simba kutoka?
Najisikia raha sana. Jezi imechelewa lakini tumepata kitu amazing.
Hamna wasiwasi na kesho kwa Mkapa mapema.
Uwanja unajaa, tunaonyesha kesho.
Hamna wasiwasi.
Sisi ndo sisi. Sisi ndo wenye shughuli yetu. Wao wanaiga. Haya.
Haya bwana, acha tukuache uendelee kujitafutia jezi. Hiyo ni furaha unaweza kujionea hapo kwa wanasimba. Kila mmoja na namna yake ya kufurahi. Wengine wakiwa tayari wameshatinga uzi, wengine wakiendelea kuingia na wengine bado wapo nje huko wanasubiria. Heka heka za hapa na pale zinaendelea.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!